Ikiwa ni takriban miezi miwili imekatika tangu track la mwenetu Centano goma linaitwa Mishemishe kuweza kutoka kwenye version ya kwanza na kufanya vizuri Tanzania kote na East Africa kwa ujumla. Ameamua tu adondoke na track lingine ambalo linaenda kama Mishemishe version 2, ambapo humu ndani amepewa mashavu mwenetu Stamina. Sababu za kuwekwa Stamina kwenye ili track, mwenetu Centano anaweza kutueleza hapa na issue mzima why kwenye ili track version namba 2 aweze kutoka kwenye kipindi kama hiki. Mwenetu Centano anatueleza issue nzima hapa, imekuwaje kuwaje mwenetu mpaka mwenetu akae Stamina na asikae mtu mwingine. Na wewe ulifikiria ni nani anaweza kukaa kwenye ili track? Bila yenn Tz, mwenetu Centano huyu hapa.
Na nadhani ngoma yangu tayari ni ngoma ambayo inafahamika, lakini nilihitaji mtu pia ambaye itakuwa rahisi pia kufikiria kusikiliza tena upya. Kwa hiyo that's why nili choose kumweka Stamina. Mwanzoni kabisa nilikuwa nimemfikiria Kontawa, lakini nikakutana na Kontawa naye yuko busy zaidi kwenye kutengeneza kazi zake za mwaka huu probably. Kwa hiyo nikamtafuta Stamina, ikawa rahisi zaidi kufanya naye. Nafikiri swala liko kwenye mipango zaidi. Wakati ambao ninafanya naiachia Mishemishe, nilitumia nguvu sana kubwa kwenye kupush audio, so baadaye nikaja nikashuti video. Kwa bahati mbaya ile video ikawa haikukidhi vigezo, yani haikukaa ndani ya script ambazo tuliziandaa sisi. Kwa hiyo ile video nikawa nimeweka pending. Lakini ikawa ni nyimbo ambayo mpaka kesho inanitambulisha sana yani. Unajua, Mishemishe ni nyimbo ambayo kwa sehemu kubwa imenitambulisha East Africa kuliko ngoma nyingine yoyote yani. Kwa hiyo nikaona si mbaya nikiifanya.